Fungua kitabu cha Ezekiel sura ya 2 na mstari wa kwanza na wa pili. Ezekiel sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Tupo na series yetu ambayo tumeendelea nayo na bado tunaendelea nayo. Kwa wale ambao wameendelea kuwepo, tumeendelea kujifunza the ministry of the word of God. Neno la Mungu linaweza kufanya kitu gani kwenye maisha yetu? Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Na twende mstari wa pili. Mstari wa pili. Next verse. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Naye aliposema nami, kitu gani kikatokea? Kila mmoja sema ka. Nafikiri tunaweza tukaona hapo. Tusome tuko pamoja. 1 to go. Naye aliposema nami, roho, come on. Rudia tena huo mstari. Yes. Alafu mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya neno lake. Shangilia tena Yesu kwa makofi kwa ajili ya neno lake. Alright. Tutakuwa tunajifunza the word entrance. Kitu gani kinatokea wakati neno linaingia kwenye maisha ya mtu? You can sit now. Kitu gani kinatokea neno linapokuwa linaingia kwenye maisha ya mtu? Kitu gani kinatokea neno linapoingia kwenye maisha ya mtu? Maandiko yanasema, naye aliposema na mimi, kitu gani kikatokea? Roho ikafanya nini? Sema roho ikaniingia. Sema roho ikaniingia. Sema roho ikaniingia. Sema roho ikaniingia. Nataka ninapozungumza, unaporudia na wewe roho inakuingia. Sema amen. Maandiko yanasemaje? Naye aliposema nami, roho ikafanyaje? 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 Mara zote Mungu anapolituma neno kwenye maisha yako, kitu gani huwa kinatokea? Roho huwa inakuingia. Sema amen. Roho huwa inafanya nini? Inakuingia. Kila wakati Mungu anaposema na mtu, moja ya kitu ambacho kinatokea ni roho kumuingia mtu. Ukiona hapa Mungu anazungumza na wewe right now, kitu kinachotokea ni roho inakuingia. The spirit of this world enters you. Kila wakati Mungu anaposema na mtu, roho inafanya nini? Inamuingia. Maandiko yanasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Ikafanya nini? Ninaenda hivi taratibu kwa sababu kuna vitu nataka niviongee mbele. Roho ikafanya nini? Ikaniingia. Naomba watu wawili waje, kama ni wa kike wa kike, kama ni wa kiume wa kiume. All right. Amen. God bless you. Njoni hapa. Simama kwa hapa. Mbele kidogo. Mbele kidogo. No, mbele. Mbele. Alafu angalia huko kwangu. Nitazame mimi. Amen. Now, simama hapa. Amen. So, mara zote Mungu anaposema na mtu, listen to me carefully. Mungu anaposema na mtu, maandiko yanasemaje? Aliposema nami, Mungu yuko hapa, anasema na Mary. Now, Mungu anaposema na Mary, mara zote anaposema na wewe, roho inafanya nini? Alright. Now, rudi pale ulipokuwa. Na nitataka uende kwa speed kwa sababu tulijifunza last week ya kwamba neno huwa linapiga mbio. Sema amen.
Sema amen. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanaposema aliposema nami roho ikaniingia. Mungu anaposema uwe tajiri, anaposema nenda ukafanikiwe, anaposema nenda ukainuliwe, inakuwa hivi rohoni, ndivyo inavyokuwa. Sasa ninapoongea lile neno linafanya nini? Kwa sababu ni roho. Tutaangalia baadaye. Yesu anasema maneno ninayowaambia mimi ni roho tena uzima. Ni nini? Ni roho tena nini? Okay. Aliposema nami roho ikaniingia. Nasema Mary uwe tajiri. Ona neno linavyofanya. Pap. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mary pokea watoto. Pap. Neno lina. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nasema Mary ukapata kibali, kibali kinaingia. Maandiko nasemaje? Aliposema na mimi roho. Okay. Rohoni vitu ni very serious. Rohoni vitu ni very. Mara zote Mungu anapotaka achilie mafanikio kwako. Kwa mfano, ninapotaka mtoto atokee, kinachotokea lazima mwanaume na mwanamke wafanye mapenzi. Wakiwa wanafanya mapenzi, kuna vimbegu vinatoka kwa mwanaume, shwa, vinaingia kwa nani? Kwa mwanamke. Vikiingia kwa mwanamke, vinakutana na nini? Na yai. Vinarutubisha lile yai. Likisharutubishwa kinatokea nini? Mimba. Mimba, alafu anatokea nani? Aliposema nami roho ikafanya nini? Ikaniingia. Aliposema na mimi ya kwamba kuanzia leo wewe hutakuwa maskini, hiyo roho ikafanya nini? Angalia Mary anavyoingiwa na hiyo roho, inamuingia. Sema amen. Sema amen. Nafikiri unanielewa ninachoongea. Now rudi. Mungu awabariki. Kuna kitu nitaka niwaoneshe. Maandiko yanasema roho ikaniingia. Alafu ile roho ikafanyaje? Jambo la pili baada ya kumuingia ikafanyaje? Ikanisimamisha. Maana yake nini? Nilikuwa sipo kwenye position ya kuwa tajiri, lakini kwa sababu neno la Bwana limekuja limesema kuanzia leo utakuwa tajiri, roho ikaniingia. Nyumbani kwetu ni kweli hakunaga tajiri, lakini mara baada ya kusikia lile neno roho ikaniingia, alafu ikafanya nini? Ikanisimamisha. Maana yake at that moment naanza kuwa tajiri hata kama sikutaka kuwa nani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna biashara ambayo ilikuwa inaanza kufa. The moment roho aliposema nami, kitu gani kikatokea? Roho ikaingia kwenye biashara yangu. Ilipoingia ikaanza kuisimamisha. Biashara ilikuwa inaenda ikaanza kusimama. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna tabia ziko ndani yako ambazo haziko sawa. Ninapoongea neno la Mungu, roho inakuingia, inazisimamisha tabia ambazo hazikuwepo. So sometimes nisikilize, kuna wale watu ambao nilizungumza siku moja, wanajitahidi, anajiapiza, anasema kuanzia leo naacha kujichua, naacha masturbation. Alafu kesho anaenda tena kwenye nini? Kwenye masturbation. Hujai kuona kuna mtu anasema mimi nasumbuliwa na pumu, anawekewa mkono, pumu inaondoka, alafu kesho tena pumu imerudi. Kwa nini? Kwa sababu kinachosimamisha uponyaji ndani ya mtu ni neno. Mmenielewa ninachoongea sijui? Unanielewa ninachoongea sijui? Na kwa sababu gani? Kuna watu wanasema okay, naenda kuombewa. Mara baada ya kuombewa, ni kweli upako ulikuwepo. Ni kweli. Ni kweli kulikuwa na uwezesho wa kukuinua ulikuwepo, ni kweli. Lakini maandiko yanasemaje? Aliposema nami, roho ikafanya nini? Roho ikaniingia. Roho ikaniingia. Roho ya mafanikio ikaniingia. Roho ya furaha ikaniingia. Unajua sometimes unajikuta una huzuni. Kwa nini una huzuni? Kwa sababu roho hayuko ndani yako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama kuna huzuni ndani yako ni dalili ya kutosha kwamba hakuna neno. Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema hivi, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, alafu nikamsikia yeye Aliyesema nami. Roho ikafanya nini? Ikaniingia. Roho, niliposema ukafanikiwa kwenye biashara, roho inakuingia. Alafu inafanya nini? Inakusimamisha. Alafu hiyo roho ina tabia ya kuanza kusema na wewe, itaanza kukuelekeza. Sasa hivi nataka ufanikiwe, utafanikiweje? Kwa sababu imekusimamisha. Wangapi wananielewa? Nataka uwe na kibali, itaanza kukufundisha namna gani ya kuwa na kibali, namna gani uongee ili uwe na kibali. Unajua sio kila mtu anayeongea vyovyote anakuwa na kibali. Hujai kuona kuna watu ambao walikuwa na kibali mwanzoni, alafu baada ya muda fulani unasema, ah, huyu jamaa nilikuwa nampenda, ila nimegundua anaongeaga vibaya sana. Kuna kibali kilikuwepo ndani yake, lakini kulikuwa hakuna roho inayomsimamisha na inayomfanya aendelee kudumu kwenye kibali. Kwa tafsiri rahisi, mara baada ya kusimamishwa lazima uendelee kusikia. Umenielewa ninachoongea? Lazima uendelee kufanya nini? Maandiko yanasema nikamsikia yeye aliyesema. So every moment Mungu anapotaka akuingize kwenye ukanda wa mafanikio, ataanza kusema na wewe. Anapoanza kusema na wewe, roho ya mafanikio inakuingia. Anapotaka kukuingiza kwenye kibali, ataanza kusema na wewe, roho ya kibali itakuingia. Sasa Mungu anapotaka kibali chako kiwe progressive, anataka kibali chako kiwe endelevu, ataendelea kusema na wewe. Anasema hivi, nami nikamsikia yeye aliyesema nami. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mtu anaweza akaja aka notice kwenye maisha yako ya kwamba umeanza kufanikiwa ukiwa na umri mdogo. Unielewe vizuri. Na mara zote nimeongea hapa, una uwezo wa kufanikiwa ukiwa na umri mdogo. Sio kanuni ya kibibilia watu kuanza kumiliki vitu wakiwa ni wazee. Sio kanuni ya kibibilia. Na nitakuonesha, ukiangalia kwenye Biblia utagundua wazi ya kwamba watoto toka Mungu alichagua watu wakiwa toka watoto. Wakina Samson Mungu aliwachagua toka wakiwa watoto. Wakina Samuel Mungu aliwachagua toka wakiwa watoto. Na kuna wafalme walianza kutawala na miaka 6, walianza kutawala na miaka 8. So it is the biblical principle ya kwamba uanze kumiliki ukiwa nini? Sio ukiwa na miaka 40, sio ukiwa na miaka 30, sio ukiwa na miaka 50. No, but lazima kuwe na roho ambayo imekuingia, roho ambayo imekusimamisha, roho ambayo inaendelea kusema na wewe kwenye hilo eneo. Mungu, nataka kuwa kiongozi, nataka kuwa mtu fulani, but lazima roho ikuingie. Na how comes hii roho inaingieje? Lazima neno litangulie. The word of God must precede the spirit. Na ndio maana ili mtu akulani, anakulaani kwa maneno. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu yale maneno ndio yanayoamsha roho. Kwa mfano, mtu akisema kuanzia leo wewe hautakuwa na pesa, maana yake ninaiamsha roho ya kutokuwa na pesa. Kwa hiyo kuna biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini kuna roho imeamshwa. Umewahi kuona mtu anakuambia twende kwa mganga? Tukienda kwa mganga, unaenda kwa mganga pale, anamwambia okay, sasa tumefika kwa mganga, tunataka uwe tajiri. Unafanyaje? Wanasema leta mtoto, si ndio? Anapeleka mtoto, wanamweka kwenye madhabahu pale ya mganga, wanamtoa kafara mtoto, wanakuwa na ile damu ya yule mtoto. Ile damu ya mtoto haiongei kitu mpaka mganga ameisemesha maneno. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mara baada ya kuisemesha yale maneno, ghafla ile damu inaanza kuongea. Kuna mtu ananielewa? Maana yake maneno yanatoka kwa mganga. Aliposema nami, roho ikaniingia. This is biblical principle. Angalia, Adamu anakutana na Eve kwa siku ya kwanza. Kumbuka aliwaita wengine, we ni simba, we ni paka, we. Ila alipokutana na Eve akasemaje? Wewe ni nyama katika nyama. Maana yake angesema wewe ni mbwa, maana yake bado Adamu angekuwa hajapata mke. Mungu aliacha Adamu ajue atamhitaji huyu mwanamke. Kwa alikuwa mke kwa kinywa chake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Naye aliposema nami roho ikaniingia. So every moment Kitaka kitu kizaliwe, lazima tuongee maneno. Kwa mganga ataongea maneno pale. Akiongea maneno, kazi ya yale maneno ni kuamsha roho ya ile kitu anachotaka. Kazi ya maneno ni kuamsha nini? Na ndio maana ni vizuri sana every moment unapopokea neno la Mungu uwe reactive. Ukijua hili neno ndo linaenda kuamsha mafanikio yangu, uwe reactive. Pokea kwa sauti. Unasema katika jina la Yesu napokea. Aliposema nami roho ikaniingia. Angalia, roho ya biashara inaweza kukuingia, roho ya huduma inaweza kukuingia, roho ya hekima inaweza kukuingia. Inakuingia at which moment? Aliposema. Wangapi wananielewa? Tuangalie kitabu cha Yohana 6:63. Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo inafanya nini? Manake uzima kwenye biashara unasababishwa na roho iliyo nyuma ya biashara. Umeelewa ninachoongea? Uzima kwenye ndoa unasababishwa na roho iliyoko nyuma ya ndoa. Uzima kwenye eneo lako la uongozi inasababishwa na roho iliyo nyuma ya hayo maneno, ya hiyo eneo la uongozi. So anasema hivi, ili hiyo roho izaliwe, kitu gani kinatakiwa? Anasema hivi, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mnaelewa anachoongea? Kwa Yesu chochote alichokuwa anakiongea, maandiko yanasema kilikuwa ni roho na kilikuwa ni nini? Chochote ambacho alikuwa anakiongea kilikuwa ni nini? Kilikuwa ni roho. So angalia chochote ambacho unakizungumza. Nikuoneshe kitu hapa. Chochote ambacho unakizungumza ndicho ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Maneno unayoongea ni roho tena uzima. Wangapi wanakumbuka story ya Yesu wakati Yesu amekutana na mti anatafuta matunda ale? Alafu alipokutana na ule mti, Yesu alichokifanya, maandiko yanasemaje? Alifanya nini? Maandiko yanasema alipoenda kutafuta akakuta hakuna matunda. Kwa sababu hakuna matunda, maandiko yanasema akaulani. Akafanya nini? Baraka ni maneno, laana ni nini? Unanielewa? Maandiko yanasema akaulani. Akasema asiwepo mtu wa kula matunda kutoka wapi? Kutoka kwako. So toka alipoulani akaondoka. Wakaenda huko wakazunguka. Yesu ameongea kwa laana, maneno ya laana, kwamba huu mti umefanya nini? Umelaaniwa. Waliporudi tena baada ya siku kadha, wanapita pale, wanakutana na ule mti uko pale pale, ila maandiko yanasema waliukuta mti umefanya nini? Umekauka. Kwa nini umekauka? Maneno yoyote ya laana kazi yake ni kukausha. Umenielewa ninachoongea? Kazi ya maneno ya laana ni nini? Kukausha. Umewahi kuona mtu anamwambia we hautaolewa, tutaona kama utaolewa. Maana yake ninakukausha, asiweko mtu yoyote atakayeona uzuri toka kwako. So unaweza ukawa ni dada mzuri, lakini hakuna mtu anayeona uzuri toka kwako. Yesu alipowaambia asiweko mtu akula matunda toka kwako, maana yake from this day mti huu usiproduce matunda, maana yake ufe. Kuna mtu ananielewa? Akaona mtini mmoja kando ya njia kuu, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia yasipatikane matunda kwako tangu leo. Nikisema hivi, kuanzia leo nione fedha iko mikononi mwako, maana yake na produce spirit ambayo inaenda kulazimisha matokeo ya kifedha kwako.
Amen.
Hujawahi kuona mchungaji ambaye kila siku anawalaumu washirika? Anasema nyie hamna akili, Alafu wiki ijayo anataka wale washirika wasio na akili watoe sadaka. Anakuja kugundua wale washirika wasio na akili wameendelea kuwa mazezeta, hata akiongea kitu hawaelewi. Shida ni nini? Alikutana na mti, hakutaka yeye ndo aongee matunda anayotaka, ila akaongea kitu ambacho sicho ambacho anataka kukiona. As a pastor, nikwambie ukweli, hata kama usipotoa sadaka, nikija hapa ndakwambia utoe matunda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama pastor, hata kama unazini, nitakwambia njoo Jumapili kanisani. Nikija Jumapili nitakwambia tabia yako ya uzinzi ime expire. Utaondoka. Ulikuwa unazini na wanaume watano, utajikuta umepunguza, umefika mmoja. Hautanielewa bado. Maana unajua kuna watu wanasema uache sasa. Ni kweli kuna wengine wanaachaga sasa, ila kuna wengine tunalaani mzizi. Kuna wakati bado mti unaonekana ni wa kijani, ila mzizi umeshalaaniwa. Ule mzizi unaendelea kulaaniwa, kila siku unalaaniwa. Alafu unakuta huku juu ile rangi ya mti, kama ulikuwa ni uzinzi umechanua, uzinzi unaanza kunyauka. Unajua ni nini kimetokana na nini? Na maneno. Angalia akasemaje, matunda yasipatikane kwako tangu leo hata milele. Angalia pale amesema hata nini? Maana naweza nikaja kwako nikakwambia faida ya biashara yako iongezeke kuanzia leo hata milele. So it is possible ukaflourish from today mpaka milele. Una uwezo wa kuwa na ndoa nzuri kuanzia leo hata, ila uwe makini unapokiri maneno yako. Nilikuwa nawaambia watu wa Mbeya, tulikuwa juzi Ijumaa tulikuwa Mbeya, tulikuwa na mkesha Mbeya. Nikawaambia kitu kimoja, yale maneno unayokiri siku ya harusi, unayosema tutavumiliana katika raha. Na unajua ni kama maneno yana unyenyekevu fulani humu ndani. Wangapi wananielewa? Lakini ndio siku ile ambapo unaamua mti wako utoe vitu gani. Unaamua utoe matunda matamu na utoe matunda machungu. Unajua shida yako inawezekana ikawa, nisikilize, we Mungu anaweza kukubariki mpaka siku ambayo utajua hauna hela ni wakati una milioni 100 benki. Na ndo hapo unalalamika unasema sina. Unajua lugha ya kusema sina hela imetofautiana kwa kila mmoja. Kuna mwingine hana hata 5,000 ndo anakuambia sina. Kuna mwingine ana milioni 100 benki. Hivi nafikiri kwa mfano tumchukulie Mohamed Dewji, akisema sina pesa ni shilingi ngapi? Akisema natamani nikope sina nini, unafikiri anazungumzia shilingi ngapi? Ila wewe ukisema sina pesa tunazungumzia shilingi ngapi? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia maandiko yanasemaje? Yesu akaulani huo mti, na hiyo laana ilikuwaje? Matunda yasipatikane kwako tangu leo hata milele. Maana yake huyo huyo Yesu anaweza kukubariki kuanzia leo, matunda yao yanapatikana kwako kuanzia leo, kuanzia leo hata. Maana yake unawezekana ukawa unafanya biashara, maana yake faida ipatikane kwako kila siku. Maana yake unaweza ukawa unaenda kwenye biashara, haufungi biashara mpaka faida ya kiwango fulani umeipata. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye biashara yako ukaiambia, wewe biashara, kuanzia leo utatoa faida. After unamalizia, lazima angalia pale Yesu alichokiongea, hata mke wangu nitakupenda katika raha na raha zaidi, katika kicheko na kicheko zaidi, kuanzia leo hata. Maana yake unamcondition mke wako awe ni mtu anaye produce furaha. Mungu amekupa mti, unataka ule matunda gani? Unataka ule mpaka lini? Unaona, kumbe maneno yako ndio yanayoamua ukomo wa matunda unayotaka uyafurahie. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Today I can decide. I can decide maisha yangu yaweje. Angalia baada ya hapo, baada ya hayo maneno, mtini ukanyauka mara. Nenda mstari unaofuata.
Nenda mstari unaofuata 20. Mstari wa 20. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. So wanafunzi walikuwa, version nyingine maandiko yanasema Yesu akaondoka. Wakiwa wanapita tena wanakutana na hii scenario. Wanashangaa, wanasema, Bwana mkubwa, ule mti ulioulaani umefanya nini? Umenyauka. Ile ndoa ulioilaani haitoi matunda. Ile biashara ulioilaani haitoi matunda. So unaweza ukatumia maneno yako kuproduce spirit unayotaka iendeshe biashara yako, spirit unayotaka iendeshe ndoa yako. Hivi umewahi kujua wanasaikolojia ni watu wanaojua matumizi ya maneno? Anakwambia hivi, ukiona mke wako amuelewani, anza kumwambia maneno mazuri kila siku. Mwambie kila siku asubuhi ninakupenda, mchana mwambie ninakupenda, jioni mwambie ninakupenda, na ukirudi cheka, hata kama amekasirika furahi, hata kama amenuna furahi. Wanajua nini? Mara unapoongea vile, sio unabadilisha mfumo wa moyo wake. Kumbuka wenyewe wanajua ukiongea hivyo unaanza kumfanya aanze kufikiria yale maneno. Lakini ukweli ni kwamba kila neno unalozungumza linatengeneza spirit. Tunaona kwa Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena uzima. Maneno haya ninayowaambia ni nini? Roho tena uzima. Angalia, ninakaribia mtihani UE hapa. Wakati naiangalia UE naona mambo yamekaza. Hapa naweza nikapata C hapa. Hapa naweza nikapata C hapa. Angalau nichomoke nipate. Unajua Mungu alivyo mwenye rehema, anakuletea C. Na unasema Mungu ni wa muujiza. Ameniletea nini? Ila ulikuwa hujui, pamoja na kwamba ulikuwa hujasoma vizuri, hujafanya coverage kubwa, ulikuwa na uwezo wa kuproduce spirit inayolazimisha matokeo. Ni kweli lecturer anakusumbua. Huyu lecturer anasemaga anakamataga wengi sana. Kuna possibility akanikamata na mimi. Change your confession. Unapo change your confession, you change the spirit. Wangapi wananielewa? Huyu lecturer ananipenda. Kati ya watu ambao watakuwa anawafavor wakati anasaisha ni mimi. Lecturer atanifavor. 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 So unaingia kwenye chumba cha mtihani, sio kwamba tu unaandika majibu. Umewahi kugundua watu wameandika majibu, na hata kama wameandika majibu alafu jamaa ameweka kosa. Kwa nini ameweka kosa? Kwa sababu kuna spirit ambayo inawinda si lazima itokee. Na wewe lazima useme, ila jamani, Mungu huyu amenisaidia, sijakamatwa bwana. Una nini? Nina C. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wanaishi kwenye ndoa wanagombana kidogo. Sasa mimi mume wangu sio mkorofi sana kivile. Lakini ulikuwa una uwezo wa kucondition mti utoe matunda gani kuanzia siku ile ambayo unaolewa hata milele. Unajua mwanamke akiwa kwenye siku zake anakuwa na mudi yake. Nisikilize. Pamoja na hiyo mudi ambayo anayo kwenye siku, mimi sijawahi kuziona eti kama hizi ni siku za Bwana, hizi siku hamnaga hicho kwenye ndoa yetu. Unajua mwanamke akiwa kwenye siku zake ana mudi yake. Ile mudi mara nyingine mtu mwingine anajisikia kulala tu. Alafu pia anakuwa na kisirani. Alafu pia anakasirika kasirika sana. Wewe ulitakiwa uicondition. Na hiyo sio kwamba ni mwanaume tu anatakiwa afanye. Hata wewe mwanamke mwenye hiyo hali unatakiwa kuicondition hiyo hali yako. Sometimes mtu anashindwa kuomba eti kwa sababu gani? Nipo kwenye siku zangu. So ikifika siku zake utazani imegeuka kuwa ibada. Anasema hizi siku waga sitaki kabisa kuongea na watu. Sitaki. Utazani ndo amefunga yani. Sitaki kabisa kuongea na watu. Yaani siku zake za mfungo ni siku ambazo ameingia kwenye siku zake. Siku zake ndo zinamuamulia mpaka mudi anayotakiwa kuwa nayo. Na utakuja kugundua wakati wa siku zako ndo baraka zako zimekuja. Na mtu ambaye ulitakiwa umchekee ili akubariki, umemnunia na umemjibu vibaya. Na siku zako hizo hizo umelaaniwa. Utakunywa damu yako, utaramba damu yako, haipo.
Wangapi akili zao zinafunguka? Una uwezo wa kucondition. Mimi katika siku zangu sitaki kuwa na maumivu ya kiwango hiki. Sitaki. Yaani najua nakuwa kama nakufa. Yaani nakuwa kama yani maumivu Natamani kuna mtu aelewe haya mambo. Kila neno unalolitamka linazalisha spirit. Kwa mfano, unawezekana ukawa na neema iko kwako, hiyo neema imelala. Ukitaka uiamshe, umewahi kumwona mganga akiwa anaongea? Kuanzia leo huyu mtu amchukie, amchukie, amchukie. Tunasema invocation of spirit. Sema invocation of spirit. Invocation of spirit ni kama mtu ambaye anaitisha roho fulani ije kwenye hali fulani. Mfano, mtu anapendwa sana kwenye ndoa yake. Mtu ana invoke spirit, anasema kuanzia leo ndoa yake iwe na migogoro, iwe na migogoro, iwe na migogoro. Imagine mwanaume hamjakosana chochote, amerudi toka kazini, anafungua mlango, anabamiza mba. Mama huko jikoni unauliza ni nani anayebamiza mlango? Mwanaume anakujibu, kwani hujui kwamba mimi ndo mwenye nyumba? Unaona hakuna connection. Lakini kuna lijitu limoja limekaa kule, limewavuruga. Limewavuruga kwa maneno. Umeelewa ninachoongea? Kuna adui yako ambaye unapambana naye, na wewe pia unaweza ukamvuruga kwa maneno. Umeelewa ninachoongea? Unaweza kutumia maneno yako kuvuruga adui zako. Watanitokea kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia. Daudi alikuwa anaombaga maombi ya ajabu, ya ajabu sana. Mbele yao kuwe na utelezi, giza liwafuate. Daudi alikuwa anaongea ujinga. Daudi alikuwa anajua nguvu ya maneno, na kila neno alilokuwa anaongea ndilo ambalo lilikuwa linatokea kwenye maisha yake. Na wewe siku ya leo una uwezo wa kuamua kwamba mimi kesho yangu sio ndaanza kufanikiwa nikiwa na miaka 30. No, kuanzia leo naiamsha roho ya mafanikio kwenye maisha yangu. Kuanzia leo naamsha roho ya kibali. So unaanza kwenda kwenye kila eneo, watu wanakuangalia, wanakupenda, wanakuangalia, wanakupenda. Wanasema unaweza ukatufaa kwenye matangazo ya biashara, wewe ndio ukawa nani wanaitwa wale kwenye biashara? Wana advertise. Niliwaambia siku moja hapa, sio lazima eti walokole sisi hatuwezi kutangaza matangazo. Unataka nani atangaze matangazo? Wale wanaokaa uchi kila siku. Mungu anaweza akakupa jina ukiwa hivyo hivyo unavyovaa hivyo hivyo, akakupa jina, alafu watu wakataka kufanya business na wewe. Shida yetu tunaamini kwamba yani ukitaka kuwa mtangaza matangazo lazima uvae uchi kwanza. Mwambie Mungu nipe jina ambalo hata ambao hawajaamini, hata ambao hawajaokoka watajua wewe umenipa jina. Yani to the extent wanatafuta mtu wa kufanya naye biashara, wanajua kabisa ni fulani. Kama tunataka mtu anayeweza kuinfluence matangazo ya biashara yetu, mpateni fulani.